Sasa this time nataka tuende kwenye somo la uchambuzi wa product, tunaenda kuichambua hiyo product kama kweli imetoka kiwandani, kama kiwanda kweli ni sahihi. And kwa hiyo step ya kwanza ambayo tunaenda kuifanya wakati unafikiria kwenda kutafuta bidhaa kutoka kiwandani, kuna mambo ya kuzingatia kabla hujachagua kiwanda. Wakati una search tu hivi, mfano sasa ndio umeipenda hii smartwatch ya kwanza kabisa hapa, hii hapa, and let me do this. Ndio mfano umependa hii smartwatch hapa, umeona ni nzuri, wanasema kwamba ni new arrival, waterproof, GPS tracking, ina tracker hivyo. Umeona hichi kiwanda chetu kina miaka 13 jamani, mmekiona eh? Kwa kiwanda hichi kina muda mrefu. Okay, unaona viwanda vingine vina mwaka mmoja, which sio vizuri, unabidi udili na kiwanda ambacho kina miaka mingi. Kwa hivyo ni vitu vya kwanza vya kuangalia juu juu. Kwa hiyo kwa mfano kama hichi hapa umeona dola kama ni 40, unaona zinakufaa kulipa, it's okay. And ina maana ukinunua nyingi unauza kwa dola 37. So this is depend na wewe na maamuzi yako na bajeti yako ya pesa. Kwa hiyo una uwezo wa kuangalia bei uwezavyo unavyotaka kwenye bidhaa yoyote ukiona kama ni affordable to you. Okay? So tunaendelea. Ukishakuwa ndo umependa mfano hiyo kicho kiwanda cha kwanza hapo, na hiyo ndio smartwatch kwanza ndo nzuri zaidi ninavyoona for me, macho yangu, kila mtu ana macho yake, but you have option. Unaona kuna ziko nyingi sana, nyingi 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 nyingi, but mimi nimeona hii smartwatch ni nzuri sana. Of course mimi naona kitu kenye bei kubwa ni kizuri zaidi, so the issue ni kwenda kunegotiate. So ukishaona bidhaa yako hivi unaiclick kwanza kuiona vizuri, mnaona unaweza ukaona vizuri kabisa na namna gani wanakubali malipo yao ya bidhaa yao. Kwa hiyo unaona kama ukitaka kununua saa hii, saa moja ukinunua ni kwa dola 40, ila ukinunua saa 5,000 na kuendelea ndio unanunua kwa dola 37. But hivyo vyote havipo mata, sisi tunataka tuangalie kama hichi kiwanda ni sahihi. Jambo la kwanza ambalo linatutia mashaka kwenye hii product, kitu ambacho sipendi kutake risk ni kitu kimoja. Umeona hapa tuna zero order, which is not good. Ina maana hamna mtu aliyetumia hii bidhaa, alionunua na kutumia. Ina maana tunakosa ile social proof, yani uhakika kama je, kama kuna mtu ametumia ama vipi. But inawezekana huyu ndio kiwanda pekee kinatengeneza hii bidhaa and wewe ndio unaitaka hii, ndio umeiona labda huko Amazon, umeiona wapi, and you need the same product. Kwa hiyo ndio kiwanda ambacho kinafanya hivi. Kwa hiyo sio watu wote wanapita Alibaba kununua bidhaa, basi hii bidhaa ni ina exist. Ili kuweza kuamini kwamba unaweza kutuma pesa yako sehemu salama, ni vizuri ukakichunguza hichi kiwanda. Ndio maana unakuta kuna option hapa inakwambia see review. Unaenda kuangalia review za hichi kiwanda kinasemaje. Kama unavyoona hapa, kwanza kina 5 over 5 certified, yani ni watu walionunua hii bidhaa kwenye hichi kiwanda wako very certified. Jamani, hii hapa ni muhimu kuangalia. Sorry mashoto, ila mnavyokuona kabisa kwamba hapa ni kiko 5 over 5, kwamba watu wote waliokununua bidhaa kwenye hichi kiwanda wamekuwa certified. Kama mnamuona huyu mtu wa kwanza hapa yuko platinum. Ukiona mtu yuko platinum, huyu ni mtu ambaye amenunua manunuzi makubwa mengi sana kwenye Alibaba, yani mteja ambaye tayari ameshafanya manunuzi mengi actually kama dola 100,000 na kuendelea. So ndio maana anakuwa Alibaba wenyewe wana verified. Kwa hiyo ina maana hii feedback imetoka kwa mtu sahihi ambaye ana uzoefu na application ya Alibaba. Anasema delivery is fast and have not tried the device but look very perfect. Anasema hajaitumia hii bidhaa alionunua, lakini delivery yake ni imefika haraka. Jamani, this most important comment nzuri ni za muhimu sana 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 wakati unanunua bidhaa kutoka kwenye kiwanda. But hichi kiwanda kimenifurahisha sana, kina nini, kina service has been great and product perform well. Ina maana kila comment unayoipata hapa, thanks so much, the parcel was delivered within 2 days. Thank you so much, good service. Okay, thank you so much, the parcel was delivered okay and I was very helpful, had quick response and they managed the delivery on time. Jamani, comment zote mpaka sasa hivi sijakutana na comment ambayo imenipa mashaka. Ingekuwa hii product imenunuliwa pale, basi tungeenda kwenye product review. Ina maana hatuna review kwa sababu hakuna nini hapaja kwa sababu hakuna aliyenunua hii bidhaa hii kama hii, lakini review za kiwanda kama kiwanda ziko vizuri. Kwa hiyo hizi nazo zinaweza zikakumotivate wewe kununua. Basi jamani, product moja unaweza kuikuta na masupplier 10 na sio lazima ununue kama una mashaka yoyote.
From there unaweza ukaenda kutembelea kuendelea kukagua kiwanda. Ukishaona reviews actually zimetupa moyo kwa sababu watoto walio kununua hapa tumepata wako very kiwanda kina review ya wako certified kwa stand over 5. So